Tazama Bella TV.
Yes, bana, bila shaka wengi tulikuwa tukifahamu kwamba Mbarikiwa Mwakipesile amefungwa kwa ishu nzima ya kutokusajili kanisa. Sasa kumbe kuna kingine ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya pazia, ni kwamba Mbarikiwa Mwakipesile amewekwa ndani kwa sababu alikuwa akiongelea ama akipinga swala zima la bandari. Yani kwa upande wake alikuwa anasema hapana, kitu hicho bwana hakiwezekani. Na hii imegundulika baada ya watu bwana kufanya uchunguzi by the way kwamba kwa nini inawezekana vipi kwamba hata dhamana isitolewe, na wakati mwingine hata familia yake ama washirika wakienda kumuona inakuwa ni ngumu sana, ikiwa yapo makanisa mengi ambayo haijafanyiwa usajili. Sasa kiukweli kitu ambacho kimemweka Mbarikiwa ndani inasemekana ni ishu nzima ya mkataba wa bandari. Je, ishu ya bandari isiongelewe ama kwa kila atakayeongelea atawekwa ndani ama iko vipi? Maoni yako ni yapi juu ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi na kesi nzito ambayo ameipata Mbarikiwa Mwakipesile kuhusiana na swala zima la bandari? Drop comment yako hapo chini